Wanawake wawili wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na ni wanandoa kutokea huko nchini Uingereza ambao ni Megan na Whitney. Yes, wameshinda kesi mahakamani ambayo ni ya kibaguzi. Wanandoa hawa ambao ni Megan na Whitney walikwenda katika hospitali ambapo walitakiwa wapatiwe matibabu ili waweze kupata uzazi, na matibabu yao yanahitaji majaribio 12 kuwawezesha kupata uzazi kwa njia isiyo ya asili. So wakaenda hospitali ili wapatiwe matibabu hayo ambayo kitaalamu wanasema yalikuwa yanahitaji majaribio 12 kuwawezesha kupata uzazi kwa njia isiyo ya asili. Yes, kabla sijaingia ndani kwenye story hii, kwanza tuelewe ni ubaguzi gani wamepitia. Yaani wanawake hawa wanahitaji kupata mtoto. Ni wameoana mwanamke kwa mwanamke na wanahitaji kupata mtoto katika ndoa yao. Hivyo ili wapate mtoto wakaenda hospitali na wakaambiwa wanahitaji kupitia katika majaribio 12 ya uzazi ambayo yatawawezesha kupata uzazi kwa njia isiyo ya asili kwa gharama zao wenyewe, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa National Health Service, kwa maana ya kwamba wanandoa wana haki kama wanataabika kupata mtoto kwa zaidi ya miaka 2 katika ndoa yao, wana haki ya kwenda hospitali yoyote nchini Uingereza na wakapatiwa matibabu ya uzazi bure bila gharama yoyote. Lakini wanandoa hawa ambao ni Megan na Whitney wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, wao waliambiwa wanafaa kulipia na ni fedha nyingi kulingana na wao wanavyodai kuwa ni makumi ya maelfu ya paundi walizopaswa kulipia ili waweze kutibiwa au kupita katika majaribio hayo 12 ya kuwawezesha kupata mtoto katika ndoa yao. Hivyo wakaipeleka NHS mahakamani, hii National Health Service, wakaishtaki mahakamani kwamba imewabagua kwa sababu wao ni washiriki wa mapenzi ya jinsia moja, basi imewabagua kwa sababu walifaa watibiwe bure bila ya kulipia chochote, lakini wameambiwa watumie gharama za kwao kufanyiwa matibabu. Hivyo wakaipeleka mahakamani, wameshinda kesi na watakwenda kufanyiwa matibabu bure. Sasa wakihojiwa katika kipindi cha Say Yes to the Dress TV, walisema kwamba walitakiwa kufanyiwa majaribio 12 ya kuwezesha uzazi kwa njia isiyo asili kwa gharama zao wenyewe, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa nchi. Pia wakaongeza kwamba serikali imezamiria kuondoa vizuizi vya njia hiyo isiyo ya asili ya kupata uzazi kwa wapenzi wa jinsia moja ambayo kitaalamu inaitwa IVF. Yes, serikali imezamiria kuondoa vizuizi hivyo kwa mwaka huu 2023, na hivyo wanadai jambo hilo linawapa matumaini makubwa wao kama wanachama wa LGBTQ. Nini maoni yako kutokana na jambo hili? Kama una maoni usisite kuniandikia katika uwanja wa comment hapo chini. Hivi sasa ni kusiti kulike, kushare, lakini kusubscribe kama haujafanya hivyo, itapendeza na litakuwa ni jambo la heri kabisa. Bye bye kwa wakati huu, tukutane wakati mwingine. Ni kijana wako Augusto Tabib.